Maudhui ya ukabila. Katika Mshale wa Matumaini, tutaangalia maudhui ya ukabila yalivyojitokeza. Maudhui ya ukabila yalijitokeza namna gani katika nafasi hii? Ukabila ni hali ya watu kujitambua kuwa ni wa kabila fulani na hivyo basi kuipendelea huku wakionyesha chuki kwa makabila yale mengine. Tunaarifiwa kuwa suala la tofauti za kikabila lilikuwa donda sugu nchini Ndoneka. Kulikuwa na uhasama wa kikabila kati ya Walanga na Wareba. Mzozo wa kikabila unatokana na kutoaminiana kwa makabila haya mawili. Kabila la Walanga lilidhania kwamba Wareba walikuwa na maisha bora kuwaliko. Hivyo basi wakaamini walikuwa wakikandamizwa. Walidai Wareba waliwakandamiza kazini, uongozini na hata katika biashara. Uhasama kati ya makabila haya unasababisha vita vikali. Watu wengi wanakufa na wengine kupata majeraha mabaya mabaya. Ukabila unasababisha ukimbizi. Watu wengi wanahama makwao kuelekea nchi wasikojua. Zingo na mama yake wanajiunga na mlolongo wa watu waliokuwa wakitorokea usalama wao kuelekea nchi Gera. Madhara ya vita vya kikabila yanaonekana kuwa makubwa kwa watu wasiokuwa na hatia yoyote. Watoto, wanawake na hata wazee wanaathirika pakubwa. Kumbuka mzee Msambale, kumbuka Bizulu alivyokufa barabarani akitembea. Anaaga dunia akikimbia vita hivi. Zahara anapatwa na maradhi yasiyokuwa na tiba, that is maradhi ya msongo wa mawazo na kufariki dunia. Aidha, Ndeno aliyewapoteza wazazi wake wote wawili anaingilia uhalifu. Mwandishi anawakashifu wanafiki kama vile Kandurenge Mlawatu ambao badala ya kuwa mfano bora wanachochea chuki kwa wanajamii. Aidha, anakashifu tabia ya wanajamii ya kupuuza minong'ono ya uvamizi, ya kwamba kutakuwa na uvamizi na wanapuuza. Badala wazungumze, wakae chini na haya makabila yao mawili waweze kuzungumza na kutatua suluhisho. Vile vile anakashifu idara za usalama kwa kutochukua hatua zozote kuzuia uvamizi huo kabla uzuke. Hayo tu ndio niliyokuwa nayo kwa siku ya leo. Maudhui ya ukabila, na kesho tutaangalia maudhui ya ukimbizi, tuone yalivyojitokeza katika Mshale wa Matumaini. Kuwa na siku njema na wakati mwema. Naomba uweze kusubscribe, kushare na tena kukomenti pale chini ikiwa hujafanya, na ili tuweze kufikia watu wengi kwa pamoja. Hivi karibuni tutakuwa tukisoma kupitia mitandao, ndio maana nataka tuanze kuimarisha mitandao kwa sasa kabla zile siku zifike. Nambari yangu ya simu na tena M-Pesa, ikiwa uko na kasonda unaweza furahishwa na hii kazi yangu na uweze kurusha kitu kidogo. 0717028334 namba ndio hiyo hapo chini. Ukifurahishwa ni vyema, na ukiona si vyema tena ni vyema. Unaona ya kuwa na wakati mwema, tuonane tena katika maudhui yafuatayo ya ukimbizi.